Misemo, si ndio? Unaambiwa chagua jawabu sahihi katika mabano lenye maana sawa na usemi uliopewa. Kazi ya sulubu ni kazi ngumu. Kata nguo ni kuipima nguo. Piga muhuri ni kuidhinisha. Shika tama ni kuwaza sana kwa masikitiko. Mfuko mzito ni kuwa na pesa nyingi. Tuingie kwa misemo nambari ya 3. Tumia msemo badala ya maneno yaliyoandikwa kwa mlazo. Mwanamke yule ana mimba na hivi karibuni atazaa mtoto, atajifungua. Utanisamehe sana, siwezi kukaa mahali hapa, pana harufu ya samaki, pananuka vumba au pananuka shobo. Bwana yule anapata mshahara mzuri sana kazini, lakini huutumia wote kunywa pombe, kupiga maji, kupiga mkaja au kupiga mtindi. Leo tutaenda kumweleza mambo hayo bila kumficha, hata awe mkubwa wa umbo, kumpasulia mbarika. Acha kufanya kazi hii polepole pole, au unataka kuachishwa kazi, kupigwa kalamu au kumwaga unga. Tupige hatua tuingie katika viunganishi. Unganisha sentensi zifuatazo kwa kutumia viunganishi mwafaka. Mkunungu ulianguka. Mkunungu ulimuumiza mchungaji. Mkunungu ulianguka na kumuumiza mchungaji. Au unaweza kusema mkunungu ulianguka na ukamuumiza, na uka badala ya kumuumiza, sawa. Nilimtembelea kiamboni kwake, sikumkuta kwake. Nilimtembelea kiamboni kwake na sikumkuta. Au nilimtembelea kiamboni kwake lakini sikumkuta. Cha Alfani na Sauda ni pacha. Sauda ni mrefu kuliko Alfani. Alfani na Sauda ni pacha, ingawa Sauda ni mrefu kuliko Alfani. Au unaweza kusema Alfani na Sauda ni pacha, ijapokuwa Sauda ni mrefu kuliko Alfani. Alfani na Sauda ni pacha, lakini Sauda ni mrefu kuliko Alfani. Da, hizi ni bidhaa zangu. Nilizitoa bidhaa hizi Keroka. Bidhaa hizi ni za kuuzwa. Hizi ni bidhaa zangu ambazo nilitoa Keroka na ni za kuuzwa. Au unaweza kusema hizi ni bidhaa zangu na nilizitoa Keroka kwa minajili ya kuuza. Au unaweza pia kusema bidhaa hizi nilizitoa Keroka na ni za kuuzwa. Swali la kesho tutang'oa nanga bandarini. Kesho tutaenda Ushelisheli. Kesho tutang'oa nanga bandarini na kwenda Ushelisheli. Au useme bandarini ili kwenda Ushelisheli, au bandarini kuelekea Ushelisheli. Ushelisheli inaitwaje kwa Kiingereza? Seychelles. Swali la pili. Tunga sentensi ukitumia viunganishi hivi. Kwa hivyo nataka uandike mahali viunganishi hivi vinapaswa kutumiwa wapi, au hapo kando ya sentensi yako. Migairi ya inapaswa kuleta maana ya bila ya au pasipokuwa na. Migairi ya inapaswa kuleta maana ya bila ya au pasipokuwa na. Ilhali inapaswa kuleta maana ya kurejelea hali mpambanuo kwa kuonyesha maana kinyume. Hali mpambanuo kwa kuonyesha maana kinyume cha mambo, kinyume cha mambo. Kati ya ni hali ya kuwa baina ya vitu au hali mbili.
Baina ya vitu au hali mbili. Kisha kuna almuradi au ilmuradi, ina maana ya ili, lakini, hata. Tuko pamoja? Kwa kujumlisha vitu vya aina moja. Baina ya ni uchaguzi unaohusu vitu, yani unachagua au mambo mawili pia unachagua moja. Pia kati ya ni hali ya kuwa baina ya vitu au hali mbili. Almuradi imesema ili, lakini, hata au kwa kumjilisha. Baina ya ni uchaguzi wa vitu au mambo mawili pia. Miongoni mwa, kwa sawa vile. Kwa hivyo zile sentensi nitasaisha, usiwe na shaka. Swali.